Swali kama tulivyolisikia kutoka kwa mama yetu linasema anaishi na mtoto ambaye anahisi ana mielekeo ya ushoga, ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo alikuwa anataka ajue afanye nini. Kusema kweli, kwanza ni pole sana mama kwa hilo tatizo. Ni tatizo kubwa na ni janga la ulimwengu sasa hivi. Na kusema kweli hakuna majibu mafupi ya mkato, lakini ambacho naweza nikakueleza ni kwamba hilo ni tatizo kubwa, usilifanyie mzaha. Na hatua ya mwanzo ambayo unatakiwa kufanya, kwanza usiwe mkali sana kwa mtoto wako katika hizo hatua za mwanzo, pamoja na kuwa hujasema umri wake ni miaka mingapi. Kinachotakiwa pale ni usimpoteze huyo mtoto, na kwanza usimfedheheshe ukaanza kutoa siri zake na kuanza kuambia mashangazi, wajomba, sijui nini, kikao cha familia. Hiyo ni aina fulani ya fedheha ambayo sidhani kama inaweza kupelekea kumtibu, bali inaweza kupelekea kumfanya ashikamane na tabia hizo zaidi. Kinachotakiwa ni kutafuta sasa hivi washauri wa masuala ya maradhi ya nafsi, ma psychiatrist ambao wanaweza kumsaidia, lakini vile vile kutafuta mashehe ambao wana uwezo mzuri wana approach nzuri, yani wana uwezo mzuri wa kufikisha na kuzungumza na kijana katika upande wa kiroho na kidini, kumjaza imani na kumfahamisha, lakini vile vile kutafuta tiba ambayo inaweza ikamsaidia kuepukana na jambo hilo, na nyinyi mkawa ni support yake, mkazidisha mapenzi na nini na kila kitu, kwa maana ya kumpa support katika hali anayoipitia. Kwa sababu saa nyingine hali kama hii tunaweza tukawa tunawahukumu saa nyingine vijana wetu, lakini inawezekana hali hii ilianza tangu walivyokuwa wako wadogo na walifanyiwa na watu wazima wakaficha siri na nini. Sasa unajikuta kwamba kisaikolojia anabadilika na hata kifizikia kuna mabadiliko ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo ni vitu ni anapambana na matatizo ya trauma katika nafsi yake ambayo anahitaji apate support kubwa ya watu wa karibu yake ambao ni nyinyi wazazi. Sasa anapotokea nyinyi mkawa mnamnyanyapaa na kuanza kumuona kama ni mtu shetani, ibilisi, asi, kwa kumhukumu mwanzo kabla ya kujua chanzo cha tatizo, inawezekana ikawa ni tatizo lenyewe kubwa zaidi. Kwa ushauri wangu ambao naweza nikautoa mimi ni kwamba hili jambo kwanza lifanyeni kama liwe ni siri katika familia, kama umeshalielewa na umeshaona alama kama hizo, na kutafuta ushauri wa kitaalamu zaidi ili kuweza kutibiwa. Anaweza akatibiwa, anaweza akapona, anaweza kujitambua, kwa sababu swala zima liko katika mindset yake alivyoathirika kiakili na vitu vingine. Kwa hiyo inawezekana moja kwa moja akatibika na akarudi akawa ni kijana ambaye amekuwa katika msimamo. Lakini kama tutachukua msimamo wa jazba wa kumtuhumu na kumuona kwamba ni mchafu na kumuona kwamba amejiingiza labda, Allahu aalam, sijui sababu na wewe kuelezea, lakini kutokana na mazingira jinsi yalivyo sasa hivi hali ni hatari. Vijana wetu wadogo wanaharibiwa na taarifa nyingi zinakuja kwa vijana ambao wanapelekwa shuleni na bodaboda, au vijana, mzazi anampa mtoto wake wa nursery school anamkabidhisha kwa bodaboda kumpeleka na kumrudisha. Ni hatari kubwa sana. Katika kipindi hichi vijana wengi wanaharibiwa, anaweza kuwa ni siri anakuwa nayo mpaka anafika kijana anaanza kuingia labda form 1 au darasa la 7, unaanza kuona mielekeo yake inabadilika, lakini wewe ndio ulikuwa sababu, kwa sababu hukumpa ulinzi wa kutosha, na baadaye tena unamtuhumu, na baadaye tena unamtenga, na baadaye tena unamnyanyapaa. Hili sio jambo zuri. Sisi tunapinga kabisa swala la masuala ya ushoga kuwa ni swala la kisheria, kwamba hiyo ni haki ya kibinadamu, hilo tunalipinga, lakini hatupingi treatment, kumtibu mgonjwa ambaye mwenye matatizo kama haya, tukawa na huruma naye na tukaangalia jinsi gani ya kumsaidia. Nadhani kwa ushauri huo unaweza kukusaidia. Jazakumullahu khair.